Okay, mambo vipi, mambo vipi? Karibu sana katika kipindi chetu leo. Leo tupo katika episode number 10. Nikukaribishe sana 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 katika kipindi chetu. Yes, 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 karibu sana sana sana. Leo nataka tuangalie kitu ambacho ni muhimu mno. Nataka tuangalie kitu ambacho ni muhimu sana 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 katika safari yetu ya mafanikio. Unajua tumekuwa na safari ya mafanikio. Na kama tumekuwa na safari ya mafanikio, maana yake ni kwamba lazima tupambane. Lazima tupambane. Yaani kama umepanda hili gari la mafanikio, yani lazima kieleweke rafiki yangu. Kila nikisema da leo hebu ngoja nipumzike, hawa wadau niwaache, nasema hivi huu si ndio wakati wenyewe wa kuzungumza. Kwa hiyo nikaribishe sana rafiki yangu. Leo tupo katika episode number 10, episode number 10 ya masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea kudiscuss na kufuatilia. Karibu sana ambayo umekuwa unatamani uweze kuwa sehemu ya kufanikisha mkakati wako kupitia mradi wa bustani na mradi wa kuku katika eneo lako dogo. Leo katika somo letu tutaangalia jambo muhimu muhimu muhimu, na nataka kila mmoja aweze kunisikiliza kwa makini, kwa sababu kama ukikosa hichi ambacho nitazungumzia leo, hauna mradi, hauna mradi, hauna mradi. Yaani huo ndio ukweli. Yaani ukikosa hiki ambacho ni cha leo, hauna mradi. Ni somo ambalo litajikita zaidi kwako zaidi kuliko hata project yenyewe. Lakini siku zote kwenye mafanikio kuna kitu kinaitwa private victory na kuna kitu kinaitwa public victory. Yaani kwenye mafanikio unajishinda wewe mwenyewe kwanza, ndipo utakuja kushinda ushindi wa nje. Tunapozungumzia project kwa mfano kama ya bustani, tunapozungumzia project ya kuku, hii tunaita ni public victory. Yaani unatafuta kitu cha nje ambacho utakifanya ili uweze kuwin. Lakini kama hujashinda ndani, hakuna cha maana kitatokea. Hakuna cha maana kitatokea. So nikukaribishe sana katika kipindi chetu, na somo langu litakuwa la kasi kidogo kwa sababu ya changamoto ya muda. Nina kipindi mara baada ya kipindi hiki. Kwa hiyo natamani tuweze kuelewana, tudiscuss yale mambo mengi ya muhimu, na wewe pia uweze kucapture upate kitu cha msingi. Hakikisha kwamba unauliza maswali, una interact, nijue upo. Hivi kwanza mnanipata? Are you happy? Una furaha au vipi? Comment hapo chini niweze kuona rafiki yangu. Wengi nimeona mmeingia. Okay, somo letu tunasema nini? Somo letu tunasema nini ambacho kinakusukuma kutimiza ndoto yako? Nini ambacho kinakusukuma kutimiza ndoto yako? Kitu gani kinachokunyima usingizi kuhusu mradi wa kuku na mradi wa bustani? Kitu gani kinachokufikirisha wewe kuwa sehemu ya hii project? Kitu gani kimekufanya uje unisikilize? Kitu gani kimefanya ufollow Profitable Farm? Kitu gani? Hicho tunakiita driving force. Hicho tunakiita msukumo. Bila ya kuwa na msukumo huwezi kufanikiwa. Yaani hiyo ndio maana yake. Lakini bila kujua ni msukumo gani ambao unatakiwa kusukume, unaweza ukabaki ukaona kama vitu ni vya kawaida. Yaani unaweza ukaona vitu ni vya kawaida. Kwa mfano, watu ambao umewafollow kwenye Instagram yako au kwenye Facebook yako, wakiwa na display vile vitu, unaona ni kama mtandao wa kijamii. Ukiona kwa mfano unaingia kwenye page yetu, unaingia kwenye darasa kama hili, unajifunza, yani unasikiliza. Yani kumbuka mimi kabla sijaja kukufundisha na kuandalia somo, sio kama natoa tu kwenye manani, natoa kwenye kichwa yangu. Naweza kufanya hivyo, lakini haitakuwa na maana. Haitakuwa na maana, sitakuwa nimekusudia uelewe kitu gani. Sasa angalia, haya ni mambo ambayo natakiwa nikufundishe ndani ya muda ambao utakuwa nao. Sio kama nielewa. Haya ndio mambo natakiwa nikufundishe. 1, 2, 3, 4, 5. Mara mbili ni 10. Haya ndio mambo natakiwa tu discuss siku ya leo. Kwa nini nataka nikuoneshe nini kinakusukuma my friend? Somo langu nasema the driving force of success. Kwa kwenye pesa unasema nini kinakusukuma? Nini ambacho kinakusukuma kutimiza ndoto zako? Nini? Bila ya hicho Tutakuwa tunabwabwaja, hakuna kitakachotokea. Hakuna kitakachotokea. Yaani nataka ujiulize, yaani nataka ukae utulize akili yako siku ya leo. Nini kinachokusukuma hasa? Kwani kuna ulazima wa kufanya? Usipojua kitu kinachokusukuma, huwezi kuchukua hatua. Siri ya kuchukua hatua, nyuma yake kuna msukumo, kuna kitu kimekupush. Sasa bahati mbaya zaidi, vitu ambavyo vinatupush siku zote kwenye safari ya mafanikio vinatoka ndani, havitoki nje. Kuna kitu kinaitwa manipulation. Manipulation ni ushawishi. Kuna mtu tu anaweza akakushawishi, bwana, kuna biashara fulani nalipa sijui nini na vitu kama hivyo. Ukaingia kwenye hiyo biashara, ukakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukaacha. Sizungumzii mambo kama hayo. Sizungumzii mambo kama hayo. Na siku zote ukiwa ni mtu wa kushawishika, yani unakaa unataka watu wa kushawishi. Kuna mtu anaweza kukaa mahali ukasema, sasa hebu nitie moyo jamani, nataka kufanikiwa. Mtu mzima unataka kutia moyo ufanikiwe? No. Mtu mzima inabidi ujijue mwenyewe vitu gani ambavyo vinakuhamasisha kuchukua hatua mwenyewe. Ukikaa mwenyewe, vitu gani ambavyo vinakufanya uamke asubuhi ukapambane. Inapaswa kwa hivyo. Sio inapaswa mtu atokee aanze kukuhamasisha. Ukiwa wewe kwa mfano, ukisikia kuna kipindi ndio unahamasika. Ukiona kipindi kimeisha unakuwa baridi. Kipindi kingine kikija unahamasika. Kipindi kikiisha unakuwa baridi. Nikwambie kitu, bado sio mbaya, endelea kujitafuta, lakini bado driving force from inside. Tunasema inside out, not out inside. Ndani nje. Majitu yote yaliyofanya mapinduzi huko duniani yalifahamu siri ndani yao, wakaitoa nje, wanaleta effect. Yaani hawa ndio watu ambao wamesababisha dunia leo inaonekana kama ilivyo. Kwa sababu iko hivi, ushindi unaanzia ndani. Ushindi unajengwa ukiwa mwenyewe. Ushindi unajengwa ukiwa mwenyewe. Ukiwa mwenyewe unajua kabisa, hapana, lazima ni win. So kama usipojua kitu kinachokusukuma huwezi kuchukua hatua. Tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine kwenye kuchukua hatua huwa inakuwa ni driving force, huwa inakuwa ni ile nguvu ya ndani. Wapo wanatofautiana. Angalia watu wafunzi wameingia darasa moja, wamesoma mwalimu mmoja anafundisha, lakini baada ya miaka mitatu, baada ya miaka minne, unakuta wale wanafunzi tofauti kabisa kwenye issue ya maisha. Kwa nini? Kilichokuwa tofauti ni driving force. Kilichokuwa tofauti ni nguvu ya ndani ya kuwasukuma. Thamani ya maarifa, thamani ya materials huwa inaonekana pale ambapo tumepata watu ambao wana driving force ya kupush. Sio kama nielewa vizuri. Kwa ninachozungumzia ni kwamba usipoangalia unaweza kujikuta mwaka unaisha, hakuna cha maana umefanya. Wa pili, wa tatu, wa nne, maisha yanabadilika, lakini hakuna cha kufanya. Mentor wangu alikuwa anapenda kutumia mfano huu hapa, na alipo ndio alikuwa anatuuzi kabisa. Alikuwa anasema, sikiliza, unajua unaweza kuona kama miaka haiendi, si ndio? Lakini miaka inaenda kwa spidi sana kwa sababu hauchukui hatua. Hebu angalia, alikuwa anatoa mfano sana, anasema hivi, kipindi cha Kikwete alipokuwa rais ni lini? Lini Kikwete alikuwa rais? Sio muda mrefu sana, lakini muda mrefu. Imagine kama hiyo miaka 10, miaka 15 ungekuwa unachukua hatua ya kufanya jambo fulani, leo ungekuwa wapi? Mimi huwa najiangalia mwenyewe, miaka 10 iliyopita, 2015 nilikuwa house boy Arusha. House boy alipo nyanya, vitunguu na karoti. Leo ni CEO wa kampuni ya Profitable Farm Limited. Leo ni CEO wa kampuni yangu mwenyewe, Profitable Farm Limited. Tumeshaleta mapinduzi makubwa sana kwenye mambo ya maisha ya watu wengine. Lakini nini ambacho kimefanya mabadiliko yote ni driving force ya ndani. Nilipogundua shauku yangu, kitu gani kinanisukuma, nilipoanza kuchukua hatua, mabadiliko yake. Hakuna namna maisha yatabadilika kama uchukue hatua. Hakuna namna. Sasa tunachokiangalia leo ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ndicho ambacho kitakufanya uchukue hatua. Usipojua kitu kinachokusukuma ndani, utakuwa ni mtu wa visingizio. Mentor wangu amekuwa akisema kwamba Ahazi, hata ukinipatia kisingizio kizuri kiasi gani, ukapulizia na perfume, Ukapaka rangi, ukakiogesha, ukalemba vizuri, hakitabadilisha maisha yako. Regardless haujachukua hatua yoyote, my friend, hakuna cha maana kitatokea. Yaani ndio alikuwa ananiuzi, ananiuzi. Anamwambia hivi, umeshamaliza kujieleza we. Ukifika mwisho unajua anakuambia? Anakuambia sawa. Kwa maelezo yako yote ulioniambia, tutabadilisha maisha kweli? Ah, unajua mimi nimekuwa na hiki, nimekuwa busy, sio nini, sio nini, ndio maana sijafanya hiki. Ah, okay, haina shida. Kwa hayo yote ulionieleza, kuna maisha yatabadilika. Aha, sikiliza. Nguvu hiyo hiyo ambayo ulikuwa unatumia kunieleza, hebu nieleze namna gani ungepaswa kuchukua hatua ili vitu vitokee. Yaani unaona kama huyu naye sijui vipi, lakini huo ndio ukweli. Hayo ndio maisha yetu. Hata sasa hivi ukijieleza kiasi gani, sina, ningekuwa nacho, sijui nini, sijui nini, ningechukua hatua, ningekuwa na mazingira mazuri. You are losing time, you are wasting energy. Hakuna cha maana kitatokea kama uchukui hatua. Hakuna cha maana kitatokea kama hakuna hatua zinachukuliwa. Sasa kitu ambacho tutakiangalia siku ya leo ni kitu ambacho ndicho kinabeba hayo yote ambayo nazungumzia. Kwa maana ipi? Kinabeba, yani kinabeba kuchukua hatua. Nini kinakusukuma? Nini kinakusukuma? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Maisha yako hivi, nitaelezea vitu kadhaa hapo mbele, lakini naomba nielezee hichi kwanza afu tumalizie na hicho kilichobakia. Maisha yako hivi. Ukiwa mwanadamu unaishi, unayokuwa una stage mbili. Hapa nisikize vizuri, story itakusaidia. Stage ya kwanza huwa inakuwa hivi. Unasukumwa na kitu kinaitwa shauku. Naomba nirudie. Stage ya kwanza ya maisha ya mwanadamu, unasukumwa na kitu kinaitwa shauku. Shauku ni nini? Shauku ni nguvu ya ndani ambayo inakusukuma kufanya jambo. Hivyo tu, yani hauna shida. Hauna shida, hauna matatizo, ila tu unasukumwa na nguvu fulani ya ndani, yani kashauku. Unaweza kwa mfano umepita kwenye mtandao ukaona, ah, huyu jamaa anaelezea mambo gani huyu? Mambo ya bustani na kuku. Ah, okay. Nimevutiwa naye. Yaani shauku, unasikia nimevutiwa naye. Kazi unayo, biashara unayo, au sio? Tunaelezea mambo ya kwamba sijui kuna mambo kama ya kuokoa gharama za mboga. Unaona hai make sense, unasema huyu nayo huyu. Yaani mimi niokoa 200,000, 300,000. Una kamshahara fulani hivi, unajua umeajiriwa kwenye kaofisi fulani hivi, yani kakiyoyozi nini, au sio? Ni wakati ambao hauna shida. Hauna nini? Shida. Lakini kama kuna alamu fulani hivi, yaani kama kuna alamu fulani hivi kana kupinga fulani hivi, ndio maana unapata hata kanguvu kidogo kakufuatilia. Uka subscribe channel yetu, ukaja kwenye, kwa mfano kwenye Instagram ukatufollow, kwenye YouTube na vitu kama hivyo, au sio? Haya. Sasa tabia ya shauku inakuwaje? Inaweza sikufanya ukachukua hatua, lakini unajipanga. Nitafanya tu bwana, unajua haya masuala inahitaji nini inaitwa? Inahitaji nini? Calculate nini? Risk. Ngoja ni calculate risk kwanza, nipige budget, au sio? Yaani una room. Ukiona shauku unakuwa na room ya ku negotiate, kufikiri nini nini na vitu kama hivyo. Sasa kwenye maisha kuna kitu kinaitwa time and timing. Time and timing. Ule wakati ambao unaona kama unaweza ukafanya kitu na hakuna ulazima sana, huwa unapita. Ulikuwa umeajiriwa mahali kuna opportunity ambayo ungeweza kufanya tena opportunity nyingine na jambo lingine la maana, haukufanya. Haukuwa na shida sana kwa sababu ulikuwa na kipato, haukufanya. Haukuwa unaumwa. Tunaposisitiza mambo ya kwamba uanzishe bustani nyumbani kwako yenye kukupatia mboga, uache kula mboga mbovu, Haumwi na hauoni kama kuna maana kuwa na bustani, hauoni. Ule wakati huwa unapita, ile nguvu ya ndani ambayo ilikuwa inakusukuma sukuma huwa inaisha. Inafika wakati unaanza kuona mambo ni ya kawaida. Umenielewa vizuri? Unaona si kawaida tu. Aha, okay. Sasa inakuja version 2. Version 2 inakuwa hivi, sio shauku tena. Hausukumwi na shauku tena, unasukumwa na mahitaji. Biashara imeenda chini, uliyekuwa unamtegemea kafilisika, kazi uliyokuwa nayo imeingia mchanga, opportunity ambazo ulikuwa nazo hakuna tena, watoto wako wamekuwa, wale watu ambao ulikuwa unawategemea hawapo, wale watu ambao ulikuwa unawategemea sasa hivi wanakutegemea. Sasa hausukumwi tena na shauku, unalazimishwa kuchukua hatua. Hiki ni kipindi ambacho unakuwa na pressure ya kutaka vitu viweze kutokea. Yaani unakuta mtu anakuambia hivi, mwalimu, hebu niambie, unakuta mtu amepiga simu, mwalimu, hebu niambie, hivi nikifuga broiler nitapata hela chap chap? Nifanye nini nipate hela chap chap? Unabaki unamwangalia, umesema kwamba chap chap. Unamaanisha nini ukisema chap chap? Huyu mtu alikuwa kwenye opportunities, alikuwa kwenye fursa ambayo angefanya vitu bila pressure. Aliacha, hakufanya. Okay, mimi naongea na watu kila siku, kila siku naongea na watu every day. Hata wewe unaweza kani wahi kupigia simu na nifuatilia leo. Ngoja nikwambie siri moja, tuna watu wa aina mbili. Kuna mtu kabisa unaongea naye unamwona ana opportunity ya kuchukua hatua sasa hivi, hachukui. Na kuna mtu unaona kabisa alimess up ule wakati ambao angechukua hatua, sasa hivi analazimishwa kuchukua hatua, yani kwa gharama zozote. Sasa kwenye maisha vipindi vyote vinatokea kwa mwanadamu. Ushauri wangu ni huu hapa. Ikiwa sasa hivi upo kwenye kipindi ambacho huoni sababu ya kuchukua hatua kwa haraka, haina shida, lakini muulize Mungu kitu kimoja: kwa nini umenikutanisha na hii idea? Kwa nini kila siku naifuatilia? Hata kama sio kila siku. Yaani mwambie Mungu, kakae chini. Kwa nini kila siku? Yaani kwa nini mara kwa mara napenda kufuatilia haya mawazo? Kuna kitu gani? Ondoa ule ubinadamu, muulize Mungu kuna kitu gani? Huenda wanasema chimba kisima kabla hujapata kiu, kwa sababu siku ukipata kiu utaona kila mbinu za kuchimba kisima ni feki. Zile zile mbinu ambazo zingesaidia uchimbe kisima wakati ambapo hujapata kiu, ndio hizo hizo mbinu ambazo wakati umepata kiu ndio za kuchimbia kisima utaona kama hazifanyi kazi na utaona kama ni feki. My friend, hakuna kipindi kigumu kwenye maisha ya mwanadamu kama wakati akiwa na mahitaji, anaona formula zote hazifanyi kazi. Na this is the good news, una nafasi ya kuanza sasa hivi kabla mambo hayajawa mabaya. Sawa, inawezekana sasa hivi unapitia mambo ambayo ni mabaya, lakini bado hayajakolea. Bado hajafanyaje? Hayajakolea. Jamani, somo langu limekuwaje? Naombeni mniambie kwenye comment nimewachanganya au niambieni jamani, si mnajua? Si mnajua jamani, nitafanyaje kama nitafanya? Niambieni basi kwenye comment hapo, umeelewa somo limekuingia au limekubomoa? Lakini in short ni kwamba lazima ujue nyakati zako. Usipojua nyakati zako yatakukukuta. Mimi nakumbuka mmoja kati ya rafiki yangu mmoja hii story sitakai nisahau.
Sitaka nisahau. Huyu rafiki yangu of course nimekuja kurealize kwamba tumesoma naye DIT. Sasa wakati ameanza kujitafuta, ana project yake moja alikuwa anafanya. Of course alikuwa anafundisha mambo ya mtandaoni. Na nilikuwa na interest sana mambo ya mtandaoni. Na nilikuwa natamani sana. Sasa yule jamaa alikuwa anafundisha vitu vyake, mnafuatilia, mnapuuza. Lakini jamaa alikuwa na kitu kama haya ambayo sasa hivi yanatokea, alikuwa ameyaona toka miaka kama 6-7 iliyopita. Tukawa tunapuuza. Ilifika time jamaa kashajipata. Vile vitu ambavyo alikuwa anachaji 25,000 anachaji milioni 5. Sasa mtu sahihi ambao unajua atakusaidia ndio huyo jamaa. Jamaa yuko too much busy, gharama zake ndio hizo. Huwezi kuamini. Kuna project yake moja ambayo mimi nimelipa 5 billion. Ningelipa 25,000 miaka 7 iliyopita. Nikasema, kila siku wanajiuliza swali moja. Time and timing. Time and timing. Yaani majira na nyakati. Wakati ambao unaona sio lazima sana ndio wakati wa kufanya maamuzi mazito. Kwa nini? Unaweka akiba ya kesho. Unaweka akiba ya kesho. Nafikiri utangulizi wangu umeelewa, na naomba Mungu akusaidie. Naomba Mungu akusaidie. Kwa sababu natamani sana kila mtu ambaye ananifuatilia ananisikiliza. Mimi sio mwalimu wa bustani, sio mwalimu wa kuku, sio mwalimu wa hayo maswala. Mimi ujumbe ambao Mungu amenipatia ni kuwainua watu kwenye kushindwa na kujenga misingi ya vizazi vijavyo. Hiyo ndio message yangu. Hiyo mambo ya kuku na bustani ni case study. Kuna kitu kinaitwa case study, kwamba kupitia project hii tunaweza tukafikia mahali fulani, lakini ujumbe wangu ndio huo. Kwa nisipokuambia kuhusiana na real life, manake sijatimiza kusudi langu. Kwa hiyo kama hayo unayaelewa, basi ujue yanakuhusu. Kama huyaelewi, unisamehe, kwa sababu Mungu mwenyewe akikupatia kazi anakupatia watu wanaohusika na ile kazi. Mungu hatoagi watu ambao hawahusiki. Kwa rafiki yangu, nafikiri umenielewa. Okay, tuendelee na somo letu kwa dakika kama 15 nitamaliza somo langu. Kwa tunaposema driving force maana yake nini? Ni nguvu ya ndani na nje. Ni nguvu ya ndani na nje inayosaidia kutimiza ndoto zako. Ni nguvu ya ndani na nje inayosaidia kutimiza ndoto zako. Tunasema bila nguvu ya ndani, hata leo ukipata msaada, ukipata support, ukipata mtaji, ukipata pesa, aidha utachelewa kuchukua hatua, yani utachelewa kuchukua hatua na pesa zitaisha, au hutachukua hatua kabisa, au inawezekana utapoteza kwa sababu ya ile nguvu ya ndani umeikosa au huijui. Very simple. Sasa jambo unalotaka uweze kulifanyia kazi, anza kuchunguza nguvu ya ndani ambayo inakupelekea wewe leo kufikiri, kuamua, kuona unataka kufanya jambo fulani. Anza kuchunguza. Sasa naomba tuangalie force kama 5 hivi, alafu tumalize kipindi chetu. Namba 1, force ya kwanza. Sasa sikiliza, kuna nguvu ya ndani ambayo wewe inakusukuma. Sasa force namba 1 tunasema sababu yako kubwa. Kwa lugha nyingine inaita the big why. Andika hiyo, itakusaidia. Namba 1, andika sababu yako kubwa. Tunaita the big why. Sababu yako kubwa, kwa nini unataka kuingia kwenye project ya bustani? Kwa nini unataka kuanzisha project nyumbani kwako? Na unatamani kwa mradhi, unatamani pale nyumbani kwako kuwe na project ya bustani, kuwe na project ya kuku. Kwa nini? Kwa nini? Inaitwa sababu yako kubwa, au inaitwa the big why. Haya, bila kuwa na big why, bila kuwa na sababu kubwa, utakata tamaa. Bila kuwa na sababu kubwa utakata tamaa. Sasa na tunasema sababu kubwa ndio engine ambayo inakuchochea wewe kufikia kwenye safari yako. Sasa jiulize maswali manne. Swali la kwanza katika hii namba 1.
Swala la kwanza au niite A. Kwa nini nataka mradi wa kuku na bustani? Andika hapo chini. Kwa nini nataka mradi wa kuku na bustani? Kwa nini? Yaani force akili yako na ufahamu wako na moyo wako. Kwa nini nataka mradi wa bustani? Namba 1. A. B. Nini kitabadilika kwenye maisha yangu kama nitafanikisha? Nini kitabadilika kwenye maisha yangu kama nitafanikisha? Andika pale. Jaza. Nini kitabadilika kama nitafanikisha? Kama nini kitabadilika kwenye maisha yangu kama nitafanikisha? Okay? Na kama kuna jambo unaona limerukwa au umepitiwa, uliza hapo kwenye comment, nitajitahidi kurudia kwa sababu hivi tunataka muandike. Namba 3 au C. Ni nani atafanikiwa na mafanikio yangu? C. Nani atafanikiwa na mafanikio yangu? Andika pale chini. Kwa mfano, leo unaanzisha mradi wa kuku. Nani atafanikiwa na mafanikio utakayoyapata? Utalipa ada za watoto, utapunguza gharama za mboga. Sawa? Kama ni kuku unauza. Haya, sasa nani atafanikiwa? Nafikiri wewe utajua. D. Nitajisikiaje nikiacha ndoto yangu? Ehe, hili swali zuri sana. Nitajisikiaje nikiacha ndoto yangu? Nitajisikiaje nikiacha ndoto yangu? Hebu jiulize sasa hivi, kwa mfano hili swali jiulize mwenyewe kwenye moyo wako. Unajisikiaje mpaka sasa hivi hujachukua hatua? Na inawezekana unafuatilia Profitable Farm kila siku. Inawezekana sio mara yako ya kwanza kutufuatilia. Unajisikiaje? Yaani unajisikiaje? Ngoja nikupe siri. Ukiona unajisikia vizuri, hauna big why. Yaani mimi hapa naburudisha, hamna cha maana nafanya kwako. Ukiona unajisikia guilt, unajisikia uchungu, unajisikia ah! Kuna mtu hapa sasa hivi anasikiliza hii somo anaumia. Kwa nini? Kwa nini? Hebu imagine kwamba your big why ni kwamba unataka kuacha kula mboga mbovu. Sasa hivi mchana au usiku umekula au unaenda kula mboga ambayo haina ladha, na unajua kabisa sababu ile mboga kutokuwa na ladha ni makemikali yamepigwa asubuhi. How do you feel? Unaitelekeza ndoto yako. Unajisikiaje sasa hivi unakula masumu, unajikuzia, unaona? How do you feel? Very bad. Ukiona unajisikia poa, rafiki yangu wewe. Okay, mfano wa why yenye nguvu, mfano wa why yenye nguvu. Nataka bustani na kuku ili nipate kipato kinacholipia ada za watoto bila kuombaomba. Naomba nirudie, mfano wa big why. Nataka bustani na kuku ili nipate kipato kinacholipia ada za watoto wangu bila kuombaomba. Kuna mtu sasa hivi kwenye maisha yake anategemea watu, ndugu, majamaa wanamchangia labda ada ya watoto. Anasema no, one day natamani itoke kwenye hii shida. Sasa your big why, big why yako inapaswa kuwa nataka nianzishe bustani na kuku ili nipate kipato kinacholipa ada za watoto wangu bila kuombaomba. Okay, kwenye sasa hiyo inaweza kuwa big why yako, au sio? Safi. Twende namba 2. Force namba 2, maarifa. Force namba 2, maarifa. Unaweza kuwa na shauku, lakini bila maarifa utaishia kusema tu nataka, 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 lakini hakuna kinachotokea. Maarifa. Tafuta maarifa ya kuhusu hiyo project. Maarifa ya kuzalisha, ya kuanzisha mradi nyumbani. Tafuta maarifa ya kuanzisha mradi nyumbani. Mpangilio wa eneo, mbolea inakuwaje, kama ni udongo unakuwaje, jinsi ya kupanda mboga ambazo labda zitakuwa kwa haraka, zitakaweza kuingizia kipato, mambo ya usalama, labda kwa mfano ni lishe, ni afya.
kwenye mradi wako wa kuku, kwenye bustani. Sasa haya, lakini pia utafute maarifa ya soko. Maarifa ya soko. Maarifa ya soko yanahusu nini? Bei, utapangaje bei? Wateja utawapataje? Jinsi ya kujenga mahusiano mazuri na majirani, kwa sababu majirani kwa miradi yetu ya nyumbani ni maajenti wakubwa kwa ajili ya biashara yetu. Jinsi ya kurelate na majirani, jinsi ya kufunga bidhaa zako. Sisi kwa mfano tuna prefer zaidi watu wauze package. Ndio maana ukichukua product ya kuku ukauza mayai, ukachukua bidhaa ya bustani ukauza mboga, yule yule mteja mmoja anakupa pesa nzuri kwa sababu umemuuzia package. Sasa unaweza kutafuta haya maarifa ya vitu kama hivyo. Haya maarifa ya mfumo labda mfumo wa kuweka kumbukumbu. Usipokuwa na data, usipokuwa na kumbukumbu, huwezi ukapima maendeleo. Mafanikio yote kama hayana data, huwezi ukapima maendeleo. Unaweza ukapredict, unaweza ukatabiri maisha yako ya kesho kama una data. Kama hauna data, hapana. Sasa ujifunze kuwa na mfumo. Sasa hayo maarifa ya mfumo, kwa mfano mfumo wa kuweka kumbukumbu, mfumo wa faida, unapataje faida kwenye project yako, kwenye mradi wako? Lazima pia una hizo data. Mfumo wa mauzo, siku zote kila kitu ni mfumo. Endesha vitu kwa mfumo. Sawa rafiki yangu, kuna mfumo kwenye mfumo wa mauzo, unapataje pesa? Yaani pesa yako mpaka imekuja mkononi, imepita kwenye mchakato gani? Sasa mfumo manake ni ule mchakato ambao pesa imepita. Okay, nimeongea na jirani yangu, nimeongea naye vipi? Nimempakia vipi product? Mfumo. Hayo tunaita nini? Force namba 2, maarifa. Force namba 3, ujuzi. Tunaita skills, ujuzi, skills. Sasa angalia kinachotokea. Maarifa bila ujuzi hayaleti pesa. Maarifa bila ujuzi hayaleti pesa. Unahitaji vitendo. Sasa unayaweka kwenye vitendo yale maarifa ulionayo. Umeshajua jirani naongea naye vipi, mteja nampataje? Sasa unaweka kwenye vitendo. Tunasema ujuzi katika maarifa yote. Okay. Tofauti ya maarifa na ujuzi ni nini? Maarifa ni kufahamu nini cha kufanya na kwa nini ufanye. Kwa mfano, leo naweza nikakwambia kuku analishwa chakula kwa kipimo. Hayo ni maarifa. Hiyo ni nini unatakiwa kujua. Hayo ni maarifa. Aha. Sasa maarifa inabidi kuwa na pati mbili. Kuku analishwa kwa kipimo. Unatakiwa ujibu pia swali lingine, nasema kwa nini? Yes. Kuku analishwa kwa vipimo kwa sababu akilishwa bila kuzingatia vipimo, tena vipimo vyenyewe ni vya uzito, sio vya kujaza kwenye sado, ni kupima kwa kutumia mzani. Okay, sababu ni nini? Yaani kwa nini akilishwa bila kipimo, akizidishiwa chakula atajaza mafuta, akipunjwa atadumaa. Haya ni maarifa. Very simple. Maarifa unapata ufahamu kwamba okay. Okay, tunazungumzia kuhusu issue ya magonjwa. Nakwambia 80% ya magonjwa ya kuku hayana dawa. Mwalimu, sijakuelewa. Maarifa yanakuwa hayajakamilika. Yanakamilishwa na hivi. Kwa nini 80% ya magonjwa hayana dawa? Ni kwa sababu magonjwa mengi yanayoondoa kuku wote bandani ni magonjwa ya mlipuko. Na magonjwa ya mlipuko hayahitaji dawa, yanahitaji chanjo. Akili yako inasema kumbe ndio maana kuku wangu walikuwa wanakufa, nilikuwa nasubiri kuku waugue nitafute dawa, kumbe dawa hakuna. Lakini bado nitakwambia hivi, sikiliza. Licha ya kwamba 20% ya magonjwa ya kuku yana dawa, lakini kinga ni bora kuliko tiba. Kwa sababu kuku hata kama akiugua mafua na dukani kuna dawa ya mafua, ni nadra sana na ni mara chache sana kumponya. Mwalimu, unamaanisha nini? Sikiliza. Kwa sababu gani?
Mazingira yanaweza kuwa yamesababisha kuku akapata mafua. Kwa hiyo hata kama utaendelea kumpatia dawa, kama mazingira ni mabovu, kwa mfano kwenye banda, kuku kwenye banda inabidi liingize hewa, kuwe na mzunguko wa hewa, sio baridi, sio upepo. Sasa imagine kuku wako amepata mafua, umeenda dukani ukanunua dawa ya mafua sahihi kabisa, lakini mazingira ya banda yanazidi kuingiza upepo na baridi, na haujajua, hauna maarifa ya banda. Unajua nini kinatokea? Kwa unatibu kitu ambacho chanzo chake kinaendelea, huwezi ukatibu matokeo wakati chanzo kinaendelea. Ndio maana tutarudi pale pale kwamba kwenye ishu ya udhibiti wa magonjwa, kinga sio tu bora, ni lazima ili kuwa na mradi thabiti. Umeona maarifa? Sasa tuende kwenye ujuzi. Ujuzi maana yake nini? Ujuzi ni jinsi ya kufanya, jinsi ya kuyafanya maarifa yafanye kazi. Jinsi ya kuyafanya maarifa yafanye kazi. Nakumbuka miaka kama 7-8 iliyopita kwenye project yetu ya Kuku Uchumi tulikuwa na challenge moja kwenye issue ya mradi. Tulifanikisha kudhibiti magonjwa ya kinga, magonjwa ya chanjo, lakini magonjwa ya tiba yalikuwa yanatusumbua sana. Typhoid, coccidiosis, nini. Wakati nimepause kwenye issue ya mradi wa kuku, wakati na focus sasa kuipush Profitable Garden, nilikuwa na homework hii moja kwenye kuku. Nilisema siku nikirudisha mradi wa kuku, mambo mawili nataka yatokee. Nirudishe mradi wa kuku katika mazingira madogo, kwa sababu before tulikuwa tutumia mazingira madogo, tulikuwa tunatumia kwenye kichumba, unajaza kuku wako hapo hivyo. Ya kwanza ilikuwa niyo. Lakini ya pili, nataka nipate ufumbuzi wa ile tatizo la kwamba haya magonjwa matumbo yanatokaje. Hilo swali nilikuwa nimekuwa nalo. Sasa miaka mitatu ya kufocus na Profitable Garden, 2022, 23, 24. Of course 25 mwezi wa 9 ndio tukalaunch Kuku Uchumi, yani tukairudisha Kuku Uchumi kwenye garden ambayo tukaita Lichom Garden. Sasa mwaka mmoja kabla ya kulaunch nilikuwa na kazi hii moja. Nataka nitengeneze banda. Nataka nitengeneze mchoro wa banda ambao utakuwa na mifumo ambayo utakuwa na mfumo wa chakula unaojitegemea, utakuwa na mfumo wa usafi unaojitegemea, utakuwa mfumo wa uhudumiaji unaojitegemea, mfumo wa ulishaji unaojitegemea, mfumo wa maji unaojitegemea. Nikiweza kuiseparate hii mifumo, ninaweza kusolve tatizo la yale magonjwa yasiyoambukiza, yale magonjwa yasiyo ya tiba. Kwa nilikuwa na kazi ya kuchora mchoro ambao utafanikisha huo mpango. Nilivyoona umekamilika, uko practically, ndio nikasema sasa namrudisha kuku kwenye bustani. Yaani siku na launch tu. Aya. My friend. Wewe pita kwenye ukurasa wetu au wewe mwenyewe. Hakuna siku inapita mtu aulizi banda lenu shilingi ngapi? Napata hili banda, nafanya hili banda, nafanya hili banda. Sasa kitu ambacho hawajui ni kwamba lile banda lina mifumo. Lile banda lina mifumo. Sasa kuna good news na kuna bad news. Good news ni banda ambalo unaweza ukali access na unaweza ukalitumia katika project yako. My friend, lile banda lina mambo ya kuzingatia. Sio picha tunavyoiona ile. No. Usipoelezea huwezi kunani. Sasa tuna program ambayo itakusaidia kuwa na banda lenye standard ile. Sasa vigezo na masharti kuzingatiwa. Lakini tukitaka simple, namwambia tafuta fundi wako muonyeshe atakujengea. Hauwezi kuperform. Hauwezi kuperform. Kwa sababu ataona picha atajenga. Kwani mabanda si yako kwenye mitandao mengi tu? Lile banda lina sababu kwa nini kila kitu kipo kama kilivyo. Na sababu sio kwamba ilikuja tu tumeona mchoro ni mzuri. No! Lina system ambazo zinasaidia kuku kuondokana na yale machangamoto ambayo yametutesa sisi zaidi ya miaka 5, miaka 6 ya nyuma. Ndio kuja na ile solution. Kwa unahitaji kitu kinaitwa skills, how to do.
How to do. Ngoja nikupe siri moja kwa wewe ambao unatamani kujifunza na unataka kujifunza. Hakuna kitu gani duniani kama skills. Knowledge is in everywhere. Skills is costly. Na nilikuja kupata hii idea siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Mungu, kwenye kitabu cha Mithali 4 mstari wa 7 nasema bora hekima na ujipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ufahamu ni skills. Skills ndio secret ya success, sio knowledge. Knowledge is power. Wanasema knowledge is power, si ndio? No, applied knowledge is that power. Applied knowledge is that power. Applied knowledge is that power. Applied knowledge ni skills. Skills. Nimesisitiza hiki kwa sababu ndio force itakao kufanya leo ufanye vitu wonders. Skills. Namba 4, force namba 4, shauku. Passion. Sasa shauku, hayo yote ambayo nimekuelezea, the big why, namba 1. Namba 2 nikasema knowledge ambayo ni maarifa. Namba 3 tukakwambia skills ambayo ni ujuzi. Namba 4 ndio hayo yote hayawezi kutokea kama hauna drive. Wewe utangulizi wangu wote ambao nilikuwa nauelezea nilikuwa namaanisha shauku, passion. Sasa huwa inaanza kama shauku. Ukiipuuza, usipochukua hatua mapema, ile shauku huwa inakufa, inakuja sio tena shauku, inakuja kukulazimisha. Ile shauku ukiipuuza huwa inakufa. Ikifa linabadilika, linakuwa tatizo, linakuwa hitaji. Unasubiriwa wakati una matatizo ndio uchukue hatua. Sasa my friend, ngoja nikushauri kitu kimoja. Usichukue hatua wakati una matatizo, wakati sasa hivi una opportunity. Take this chance. Chukua hatua sasa hivi kupigania ndoto yako. Na mwisho kabisa ni utendaji ambao unaita nidhamu ya utekelezaji. Hakuna mafanikio yanatokea bila kuwa na discipline. Sasa hapa nataka uweze kuona kitu kimoja. Discipline au nidhamu ya utekelezaji maana yake nini? Hapa ndio tunasema 90% ya watu wanashindwa kwenye nidhamu. Nidhamu inahusisha mambo gani? Nidhamu ni kufanya kila siku hata bila motisha. Unajua mafanikio ni kitu ambacho ni rahisi kukiongea, lakini tunapoenda kwenye practical unahitaji kitu kinaitwa self discipline. Self discipline maana yake nini? Ni kwamba unafanya kwa sababu unatakiwa kufanya. Unafanya kwa sababu ndio principle ya mafanikio. Mentor wangu anapenda kusema ya kwamba unafanya kwa sababu unatakiwa ufanye. Unafanya kwa sababu ndio maisha, unatakiwa ufanye. That's the discipline. Kwa cha kwanza, nidhamu, kufanya kila siku hata bila motisha. Jambo la pili, andika mipango yako kila siku. Mpango wa kila siku unaitwa to do list. Si unaamka siku inajitengeneza, inajiendesha yenyewe. Lazima uamke ujue kwamba leo unafanya nini. Hicho lazima ujue. Kitu kingine, kuanza na hatua ndogo. Hiyo ni discipline. Usisubirie mpaka vitu vikae sawa. My friend, hakunaga mafanikio yanaanzaga kwa vitu kukaa sawa. No. Kitu cha mwisho, kufuata mpango sio hisia. Fuata mpango sio hisia. Fuata unachotakiwa kufanya sio hisia. Nidhamu ni kufanya hata kama hujisikii. Sasa nikupe bonus. Umeenjoy? Nakupa bonus na nafunga kipindi. Kwa hiyo comment hapo chini umeenjoy, umejifunza kitu. Umeumia au umefarijika au umekuwaje? Pale pale ambapo pamekupata pafanyie kazi. Bonus ya hayo yote, mazingira. Ngoja nikwambie siri moja. 80% ya maisha yako leo yanaamuliwa na mazingira ulionayo. Mazingira yanajazwa na watu, vitu vinavyokuzunguka. Ngoja nikupe siri moja. Unahitaji mazingira yanayochochea ndoto yako ya mradi wa kuku na bustani kutimia. Bila kuwa na hayo mazingira, unaua ndoto yako na utakuja kujuta siku moja kwamba ilikuwaje. Sasa kuna mazingira aina mbili. Kuna mazingira hasi na mazingira chanya. Mazingira hasi, unakaa na watu wanaokubeza. Unakaa na watu wanaokubeza. No! Achana nao. Usikae na watu wanaokubeza. Unakaa na watu wasiopenda mafanikio yako. Haifai. Usikae na watu wanao wasiopenda mafanikio yako. Unakaa na watu ambao wanakukatisha tamaa. Usikae na watu, watakupoteza. Sometimes inakuwa ngumu kwa sababu ndio watu ambao tunazungukwa nao katika maisha. Wengine ni partners kabisa. Inabidi uwe na akili kama ya nyoka. Sawa? Kuwa na akili kama ya nini? Ya nyoka. Tafuta mazingira chanya. Kundi la watu wanaofanya mradi kama wewe. Sikiliza. Tafuta watu wanaofanya unachofanya. Wale wanaongeaga story ya kitu unachofanya. Siku zote kwenye maisha tafuta watu aina mbili. Tafuta watu ambao wanafanya unachofanya hata kama hawajafanikiwa, ila wanatamani kufanikiwa kwenye kile wanachofanya. Watakuwa wana tabia kujitia moyo. Kundi la pili, tafuta watu ambao wamekutangulia, watu ambao wako ahead, watakusaidia pale usipokosea. Kitu kingine, tafuta cause, tafuta community, tafuta mentor. Ngoja nikupe siri moja. Maisha yangu yamebadilika nilipotafuta cause, nilipotafuta community na nilipotafuta mentor. Kwanza nikaanza kusema ingekuwa inawezekana kurudisha muda nyuma wa makosa niliyoyafanya. Ngoja nikupe siri. Ujanja wangu wote tunaoona leo katika miaka 10 toka nimekuwa houseboy, ni miaka 3 tu iliyopita. Basi miaka 7 yote ilikuwa ya mesa, ilikuwa ya patapotea, ilikuwa ya kupiga ngumi hewani, haimpigi mtu ambaye ni mlengwa. Miaka 3 iliyopita ndio imebadilisha miaka 7 yote niliyopoteza kwa sababu ya cause, community na mentor. Only that. Miaka 3 iliyopita ndio maisha yangu yamebadilika. Wala hakuna sehemu nyingine. Sehemu zingine zote ambazo nilikuwa napambana mwenyewe, yani najifanya mimi mwenyewe mjanja. Ngoja nikupe siri moja. Itafika muda kwenye maisha ya mwanadamu anapita revolution tatu. Kuna kitu kinaitwa dependence, kuna kitu kinaitwa independence, na kuna kitu kinaitwa interdependence. Hapo sasa hazi. Na kupoteza nini? Naomba nitafsiri. Mwanadamu anapita kwenye vipindi vitatu. Cha kwanza ni dependence. Ni kipindi ambacho unategemea watu. Ni utoto hata wa kimafanikio. Huyu ni mtu ambaye analalamika, analalamikia watu. Anaona watu ndio wamesababisha yeye afike hapo alipo. Inaitwa dependence. Mtoto leo akiona chakula hakipo analalamika, anamlalamikia mzazi wake. Sasa kuna mtu ambaye amekua lakini bado ana kitu kinaitwa dependence. Haya. Ukishakuwa kidogo unaenda kwenye level ya pili inaitwa dependence. Inaitwa independence. Independence ni kujitegemea, kuona kwamba you are responsible to your life. Ni pale ambapo angalau umeshift kidogo kutoka kwa mzee wako, umeoa au umeamua kwenda mahali ukaolewa au ukaoa au ukaamua kujitegemea. Pale unaanza kuna kitu kinaitwa independence, unaanza kujitegemea. Sio mbaya ni kukua kuwa, lakini inabidi uende level ya tatu ambayo ni level ya mwisho, inaitwa interdependence. Interdependence ni pale kuanza kuona kwamba maisha yako hayatakamilika na hayatafika mbali mpaka uweze kufanya kazi na watu wengine. Kwa unahitaji kupata watu ambao wamekuzidi, watu ambao watakushika mkono, watu ambao wanaona kesho ambao unaiona wao wameshaipita. Sasa hapo kuna mentors, kuna teachers, lakini coach na vitu kama hivyo. Ngoja nikupe siri moja. Wenzetu waliofanikiwa sana, waliotuacha kwenye mafanikio, walijua vitu hivyo mapema, ndio maana leo wamefanikiwa. Siku moja nilikuwa naangalia interview moja ya Bill Gates, ile ndio ilibadilisha maisha yangu. Bill Gates alisema you cannot succeed if you don't have a coach. Nikasema tajiri anasema hivyo, mimi nani? Fikiria leo Simba na Yanga wana wachezaji ambao wamenunua pesa nyingi, lakini bado wanahitaji kuajiri coach, sio tu coach, professional coach ili wafanikiwe. Why? Inaitwa interdependence. Hiyo ni evolution ya mwanadamu kwenye mafanikio ambayo ndio kiwango cha kufanya wonders. Anavuka dependence, anavuka interdependence, anavuka dependence, anaenda independence, hapo anaenda kiwango cha tatu tunaita interdependence. My friend, ninaamini nimeenjoy. Muda wangu ni ukuta. Wacha niwahi kwenye kikao changu kingine. Jambo la msingi haraka haraka. Namba 1, andika why yako chap chap. Namba 2, jifunze dakika 15 kila siku. Namba 3, tenda kitu kimoja kwenye mradi wako. Namba 4, tafuta masoko, hata ongea na mtu mmoja kila siku. Namba 5, pima maendeleo yako.
Namba 6, ongea na mentor au group au community kila siku. Na mwisho kabisa, pumzika lakini usiache. Ukiwa unapumzika unaweka energy, unaweka nguvu ya kufanya vitu vikubwa. Jamani, nifanye nini jamani? Natamani kama ningeendelea, lakini siwezi kuendelea. Kwa nini? Muda ni ukuta. Hata hivyo nimekuongezea dakika nyingi sana. Anyway, hayo yote ni kwa sababu nakupenda na natamani siku moja useme da, sikupoteza muda wangu. Sikupoteza muda wangu kukusikiliza. Umepata chochote? Comment hapo chini. Okay, rafiki yangu, nikukaribishe sana katika programu zetu ambazo zinaendelea za Profitable Garden Pro, Kuku Uchumi, Bag Gardening, Lichom Garden. Ni wewe tu. Kama uko serious, unatamani kufanya mradi wa kuku na bustani katika eneo dogo wenye kuleta mapinduzi, tuna program maalum kwa ajili yako. Tutumie ujumbe wenye neno program sasa hivi. Nina bonge la ofa 0761 825 808. Tuma ujumbe sasa hivi kwenda kwenye nambari ya 0761 825 808. Andika neno program. No, andika neno ushauri. Nitakuwa na muda wa kukushauri. Nikusikilize kisha nikushauri free kabisa. Free kabisa. Andika neno ushauri. Nikiona tu ushauri najua unahitaji ushauri. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, tunakukaribisha sana channel yetu ya Instagram kwa Profitable Farm. Huwa tunakuwa na vipindi mara kwa mara vya kudiscuss masuala ya mafanikio na mambo kama haya. Lakini kipindi kama hiki kinapatikana zaidi YouTube. Leo tuko katika episode number 10. Nenda YouTube, subscribe sasa hivi, andika Profitable Farm TZ. Ukisubscribe, tutumie screenshot kwenye nambari ambayo tumekutumia hapo ya 0761 825 808. Tutumie screenshot, tutakutumia reward, zawadi ya PDF ya sifa 9 za banda bora kama mwanafamilia yetu wa YouTube. Lakini jambo la msingi, kama uko serious unatamani tukushike mkono hatua kwa hatua, tuandikie ujumbe wenye neno ushauri. Tutakuuliza maswali machache, tutaona userious wako, kisha baada ya hapo tutakupatia nafasi ya kukusikiliza, kisha tukushauri kitu gani cha kufanya. Andika neno ushauri kwenda 0761 825 808. Rafiki yangu, jamani, natamani kama tuongee siku nzima, lakini muda ni ukuta. Hebu kwa leo kifanyie kazi hichi ambacho tumediscuss. Halafu Mungu akipenda, wakati mwingine tutaonana, tutakuja tena kudiscuss. Usikate tamaa. Wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe hauitegemei dunia. Dunia inakutegemea wewe. Unajua kwa nini? Mungu alipokuleta alikuwa na mpango na makusudi na wewe. Kwa nini unaona dunia kama ni mzigo? Ni kwa sababu unapambana mwenyewe. Mungu ametoa watu wa kukusaidia, kukushika mkono, kukutia moyo. Kwa nini uteseke? Bye bye. Uwe na wakati mzuri.